Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa tena siku ya leo yenye kibali cha tofauti kuweza kukutana chini ya mimbari hii. Mpendwa katika Kristo Yesu, ninakupongeza ambaye umechukua muda jioni leo ukasema nikasikilize yatokayo mezani kwa Bwana. Mungu ametukaribisha jioni leo wakati ambapo ni usiku kwa ajili ya kusikia kile ambacho ameandaa kwa ajili ya mioyo yetu. Hivyo jioni leo napenda nichukue fursa hii kukaribisha katika kipindi cha mbinu za mafanikio kupitia ndoto au mbinu za mafanikio ya kiroho. Mpendwa katika jina la Yesu, mimi ninaitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel au tunaita Mlima wa Maombi. Kwenye huduma ya kazi yetu ni maombi masaa 24 kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, maana unaposhinda kiroho mambo ya kimwili yanafuata tu. Tuko pale Zuzu kwa Pinda au Nzinje, siku hizi inaitwa Nzinje kwa Pinda, na ibada zetu zipo kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili mpaka 5:30 asubuhi, na kuna usafiri tunautoa pale Puma, eneo la Nyerere Square, Nyerere Square, kituo cha Puma pale Dodoma, kwa ajili ya kwenda kanisani saa 2 kamili basi inaondoka na inarudisha watu saa 5:30 asubuhi. Na basi hilo limelipiwa na Bwana Yesu, kwa usio na wasiwasi, ni bure. Utaenda na utarudishwa. Na kwenye ibada zetu kunakuwa na maombi maalum kuhusiana na maisha mbalimbali na mambo mbalimbali ya wanadamu. Mpendwa, napenda nikukaribishe jioni leo kwa ajili ya somo kuu ambalo lina mfululizo wa masomo ya uongozi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na leo napenda tuangalie pamoja somo ambalo imempendeza Roho wa Bwana liitwe kupata maisha mazuri kupitia ndoto na maono. Mpendwa, ndoto na maono ndio ulimwengu wa roho. Watumishi mbalimbali wa Mungu waliweza kufanikiwa na kutoka pale walipo kwa sababu ya ndoto na maono. Sasa unawezaje kupata maisha mazuri kupitia ndoto na maono? Sasa tulia, na kama una kalamu basi uandike pia na uzingatie Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 ule mstari kuanzia wa kwanza na hata 13 anasema, utakapoisikia kwa bidii. Kuna kusikia kwa bidii mafundisho ya Mungu, kuna kusikia kwa bidii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakuja kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya kusoma neno la Mungu na hata katika ndoto na maono. Kwa Mungu anaongea, lakini watu hawajali. Kwenye mahubiri hawajali, kwenye ndoto hawajielewi, kwenye maono hawajielewi, kwenye kusoma neno hawajali. Leo naomba usiwe katika sehemu ya wasiojali, bali uingie katika sehemu yanaojali kwa ajili ya somo la leo. Naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru jioni leo. Tazama, ni mkono wako pekee ndio umetulinda, umetupigania, hata umetuleta mezani mwako kwa ajili ya kula chakula. Ninaomba sasa Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kutamalaki mahali hapa. Baba, ikatumie fahamu na akili na viungo vyangu kwa ajili ya kuweza kuleta ujumbe kutoka kwako. Ninaomba roho ya hekima ikashuke Baba na kuweza kuwafundisha watu yale ambayo umekusudia. Ninaomba kila anayesikia sauti hii Baba, ukawe na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuganga mioyo katika jina la Yesu. Karibu kiongozi wa huduma, karibu mfalme Mungu wa mbingu na nchi, utuhudumie jioni leo kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, nimesema somo la jioni leo linaitwa kupata maisha mazuri kupitia maono na ndoto. Napenda nitaanze kwa kuchambua baadhi ya mambo ambayo nimesema katika somo hilo. La kwanza, maisha mazuri ni kitu gani? Hakuna mwanadamu ambaye hataki maisha mazuri. Hakuna mwanadamu ambaye hataki pumziko. Na mwanadamu anahangaika usiku na mchana ili kwamba angalau kesho iweze kuwa na utulivu, aweze kupata mahitaji yake. Kwa maisha mazuri maanake kuwa na afya njema, kuwa na uwezo wa kifedha, kumshinda adui yako yoyote, kuondokana na manyanyaso na tabu, kula vizuri kile kinachotakiwa, kunywa vizuri na kulala vizuri. Asikudanganye mtu. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri Kwamba mwanadamu la yake ni nini katika maisha? Kula, kunywa na kufurahi na mke ujana wako. Haya mambo ni ya msingi sana, lazima uyajue. Tunahangaika kufanya kazi huku na kule, tunahangaika katika ile, lakini mambo makubwa yanabaki pale pale: kula vizuri, kunywa vizuri na kufurahi pamoja na mke wa ujana wako au na mume wa ujana wako. Labda niongee upande wa pili pia, ingawa kitabu kimeongea kuhusu mke wa ujana, ufurahie yale. Lakini Mungu ametuumba kwa ajili ya nini? Mungu ametuumba kwa sababu kubwa mbili. Mungu hana shida na hela yako. Mungu hana shida na chochote kwako. Mungu anataka atambuliwe kama Mungu. Kwa hiyo aabudiwe. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na hakuna ibada ya kumwabudu Mungu bila Kristo Yesu. Asikudanganye mtu. Kwa Kristo Yesu ndio daraja kati ya sisi na Mungu, kwa sababu tuna mapungufu mengi, tuna dhambi ambazo zilitokea. Yesu Kristo ametusafisha na dhambi zetu zote. Kwa sisi kuweza kupata kibali cha kumwabudu Mungu ni kupitia Yesu Kristo. Lakini la pili ni kuweza kuwatumikia wanadamu wengine kwa vipawa mbalimbali ambavyo Mungu, unapowatumikia wengine na kupa nafasi ya kupata pesa, kupata mahitaji, kupata mambo mbalimbali, na ndio maana unatakiwa ufanye kwa bidii. Mpendwa, naomba utambue ni mpango wa Mungu kwamba mwanadamu aliyemuumba asiteseke. Mungu akumuumba mwanadamu ateseke. Kwa ujua unapoteseka sio mpango wa Mungu. Kwa mtu akikwambia kwamba labda ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu, anakudanganya. Hakuna maandiko katika Biblia ambayo nasema ni mapenzi ya Mungu amtese mwanadamu. Mpendwa, naomba utambue kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Kwa nini Mungu alimuumba wanadamu? Naomba nisome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Biblia inasema, Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa kinasaba cha mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu, DNA ya mwanadamu ni kwamba Mungu amemuumba mwanadamu aishi vizuri, kuwa na maisha mazuri na kufanikiwa katika kila jambo. Ni mtawala. Mungu akaumba ulimwengu wote kama unavyoona, madini, fedha, dhahabu, akamweka mtu anaitwa mwanadamu. Akumweka malaika, alimweka mwanadamu, alikuweka wewe. Sasa kama inatokea kwamba hujaweza kutawala, maisha magumu, kuna tatizo. Nataka tuliangalie jioni ya leo. Kuna kitu kimetokea. Wakati Mungu amepanda mbegu njema kwenye maisha, kuna adui amekuja akapanda magugu. Kazi ya adui kulingana na kitabu cha Yohana 10:10 ni kuchinja, kuua na kuharibu. Mpendwa Mkristo, tuko katika vita na ushindi wa vita utakupa utulivu. Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 17. Kwa tambua kwamba Mungu amemuumba mwanadamu awe na maisha mazuri. Sasa tutaongea mengine baadaye, lakini naomba tudhibitishe hilo kwenye kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwe. Mambo matatu: ufanikiwe katika mambo yote. Nani asiyependa kufanikiwa katika mambo yote isipokuwa dhambi? Sasa ukiwa na dhambi, hilo ni tatizo lingine. Mimi naongea hapa na watu ambao wameokoka, wameamua kuacha dhambi, na haya mafundisho ni kwa ajili ya mtu ambaye kwa wewe hujaacha dhambi, hujaokoka, naomba nikupe nafasi ya kuokoka kabla sijamaliza kipindi hiki, kwa sababu bila kuokoka, naomba nikwambie, unakuwa chakula cha shetani, unakuwa kitoweo cha adui. Shetani anaweza kunyanyasa kwa namna yote, wachawi wanaweza kunyanyasa kwa namna yote. Wokovu ndio alama kubwa ya kutofautisha na namna ambapo shetani anafanya kazi. Mtu ambaye ameokoka, shetani anapomsogelea anakutana na moto. Ndio maana mtu aliyeokoka hawezi kukamatwa na wachawi, hawezi kupigwa na wachawi, hawezi kupigwa na mishale ya adui, hawezi kulogeka, hawezi kulanika, kwa sababu anakuwa na ulinzi wa Mungu pande zote. Na ndio maana mtu aliyeokoka na anatembea katika wokovu ni mtu ambaye analindwa kuliko wakuu wa dunia. Narudia, kitabu cha Yohana Mtakatifu wa tatu, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, biashara yako ifanikiwe, Kazi yako ifanikiwe, mke wa ujana wako afanikiwe, mume wa ujana wako ufanikiwe, nyumba unaojenga ufanikiwe, kazi unaofanya ufanikiwe, biashara unaofanya ufanikiwe, kanisa unaohudumu ufanikiwe. Ni mpango wa Mungu ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu mwanadamu asiwe na magonjwa. Ndio maana nimekuambia katika mahubiri ambayo nakwenda siku zote, magonjwa sio sehemu ya Ukristo. Magonjwa ni laana. Mtu ukishaokoka, Yesu alimaliza magonjwa yote msalabani, hairuhusiwi kuendelea kuumwa. Na kama unaumwa ni tatizo, usikubali mtu asikushike kichwani kwako akakwambia kwamba huo ugonjwa ni jambo la kawaida. Sio kweli mpendwa, kataa mpaka mwisho, mpaka damu itoke. Uruhusiwi kuugua. Tatu, anasema kama roho yako ifuko, mafanikio ya yote kiafya na kiroho. Yohana 3, kumbuka sana huo mstari, naomba ukae kichwani kwako ukaimbe huo mstari, ukaendelee kuimba katika jina la Yesu. Yohana 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Mpendwa, hakuna kitu kinaitwa maisha mazuri au mafanikio bila mafanikio ya kiroho. Hatua ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo ili uweze kupata miliki. Kwa nini nasema tumwamini Yesu Kristo? Natakiwa unielewe. Kwa sababu mwanadamu wa kwanza Adamu, kulingana na kitabu cha Mwanzo sura ya 3, alitenda dhambi, akafukuzwa kwenye amani na utulivu, akafukuzwa kwenye maisha mazuri. Kwa Yesu Kristo alikuja ili uwe na uzima. Aliyeweza kumrudisha Adamu wa kwanza ni Yesu. Bila Yesu hakuna uzima. Kwa maisha yako ya kiroho lazima kwanza upone kiroho, uokoke, alafu ndipo ufike uokoke na kuacha dhambi. Kwa sababu kuna watu wanajifanya wameokoka lakini wanatenda dhambi. Yule atendaye dhambi sio mtoto wa Mungu, huyo ni shetani. Ukiwa umeokoka bado unasengenya, hujaokoka. Ukiwa umeokoka bado unaiba, ni muongo. Ukiwa umeokoka bado ni mvivu, wewe wa shetani, hujaokoka. Una upendo, hujaokoka. Unadanganya watu, ni mnafiki. Okoka na kuacha dhambi. Na anayekuwezesha kuokoka na kuacha dhambi ni Yesu Kristo pekee. Kwa mtegemee Mungu, sio kwa akili zako. Kwa akili zako huwezi kuacha dhambi. Mpendwa, tambua ni mpango wa Mungu ufanikiwe kiroho, alafu mengine ya kiafya, mengine ya kimwili yanafanikiwa. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Bwana Yesu alituambia kitu cha maana sana. Mathayo 6:33 anasema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine yote, pesa, nyumba nzuri, mke mzuri, magari, majumba, mtazidishiwa. Mungu anajua unachokihitaji, sio kwamba hajui. Kwa kwanza tuhangaike kumjua Kristo na ufalme wa mbinguni, haya mengine yote sio tatizo kwa Mungu kukupa. Anatoa formula moja ya msingi sana kwamba mafanikio yoyote ya mwanadamu, iwe elimu, iwe kazi, iwe kuwa na pesa, kama hakuna Yesu ndani yake ni bure. Narudia, mafanikio yote ya mwanadamu, pesa, gari, majumba, mke, watoto, familia, bila Yesu ni bure. Mpendwa, hata ukipewa ulimwengu wote huu unapita na vyote vilivyomo vinapita. Tunauhitaji ulimwengu mpya ambao Kristo ni mfalme wa wafalme, na ulimwengu huo unao katika moyo wako ukiamua kuishi maisha matakatifu kumwishia Kristo. Leo au mwezi huu sisi kama Watanzania tumeshuhudia mambo ambayo ni magumu kidogo katika mioyo yetu. Tumeshuhudia ajali za ndege, tumeshuhudia ajali za gari mbaya. Wale watu walikuwa na mipango mizuri, wengine ni madaktari wamesoma mpaka nje ya nchi, leo hawapo. Hayo maisha yako ni mafupi mno bila Yesu, lakini ukimwamini Kristo utakuwa na uzima wa milele. Katika ulimwengu huu utapata zaidi isipokuwa dhambi, na ulimwengu ule ujao utapata uzima wa milele. Kwa ndio maana katika Ukristo hatufi, tunalala. Anasema yeye aniaminie mimi, ajapokuwa amekufa ataishi. Yeye aniaminie mimi ana uzima wa milele. Anasema kitabu cha Yohana 10:10, anasema nimekuja, anasema kazi ya adui ni kuchinja, kuua na kuharibu, lakini mwana wa Adamu amekuja Ili wapate uzima tena wawe nao tele. Yesu ameleta uzima ndani yako, nakuwa na chemchem za uzima kariandorobose zinazobubujika uzima, furaha na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo hata vitu vya kawaida ni vitu vinakuja tu natural, kwa sababu unarudisha utawala na umiliki wako. Mpendwa, naomba utambue, bila kuokoka na kumwamini Yesu, maisha ya dunia hii ni bure kabisa. Kama majani yanayochipua yanapendeza vizuri kama maua na baadaye yananyauka. Lakini ukimwamini Yesu unakuwa na uzima tele. Tambua, nimekwambia kuhusu maeneo makubwa matatu ya kuweza kufanikiwa. La kwanza nimekwambia mafanikio ya kiroho yanaongoza mafanikio mengine yoyote. Bila mafanikio ya kiroho, ukifanikiwa katika pesa au chochote, unadanganyika. Hakuna chochote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Sasa unapataje mafanikio ya kiroho? Tutasemaje mtu amefanikiwa kiroho? Anakuwa na dalili gani? Haijalishi una level gani katika Ukristo, kama ufanyi yafuatayo, hiyo sifa, wewe umedharaulika kiroho, hujafanikiwa kiroho, umeaibika kiroho. Moja, ni mtu anayesoma neno angalau sura moja kwa siku. Ni mtu anayesoma neno kwa sababu anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisikutende dhambi. Mpendwa, bila kusoma neno hakuna Ukristo. Asikudanganye mtu, utadanganywa na manabii wa uongo. Kumejaa watu wa uongo wengi wakitumia maneno ya uongo kamstari kamoja, anachukua watu na kuwapeleka kwenye shimo kubwa. Ngoja nikwambie kitu. Kama kuna namna ya kuweza kummaliza mwanadamu ni kuharibu ubongo wake. Ukishaharibu namna ya mtu anapofikiri, umeharibu kila kitu. Ndio maana leo katika mwili wa Kristo kuna Wakristo ambaye wako wanabangaiza asubuhi mpaka jioni, yupo kanisani muda wote, haombi wala hafanyi nini, lakini yupo tu, ana maneno maneno mengi tu, anabaki tu asubuhi mpaka jioni, hakuna kazi, wiki inapita, wenzake wanaenda kuchimba koto, wengine wanaenda kujenga nyengo, wanaenda kubeba zege, lakini yupo Mr. Best Man, Mr. Good Man, akiwa na tai yake na suti yake. Mpendwa, huo umedanganyika, kwa sababu asiyefanya kazi na asile. Hakuna namna utapata chochote chema. Na maandiko yanasema baba yangu anafanya kazi mpaka leo. Mkristo asiyefanya kazi ni aibu kwa mwili wa Kristo. Na naposema kazi ni chochote kinachoweza kukupa kipato, kwa sababu Biblia imesema atabariki kazi ya mikono yako, sio maombi yako, sio kushinda kwako kanisani. Ya kupasa uanze kufikiria kwa upya, vinginevyo utasikia kwenye redio maisha mazuri na utasema hapa kuna mbingu utaenda kuipata, na mbinguni huwezi kwenda kwa sababu mvivu. Hata kwenye maombi ni mvivu, hata kwenye kusoma neno ni mvivu, haendi kokote. Naomba jioni ya leo, kama Roho Mungu anapokugusa, anza kuwa unasoma neno. Maneno ya Mungu yajae kwa wingi ndani mwenu. Hakuna unabii, hakuna neno linaweza kufichika mbele ya neno la Mungu. La pili, nimekwambia la kwanza kusoma neno. Mkristo, sifa za Mkristo ambaye ameokoka vizuri au ambaye amefanikiwa kiroho. La kwanza kusoma neno angalau sura moja kwa siku. La pili ni kuomba angalau saa moja kwa siku. Sasa saa moja inaweza kuwa ni dakika 15 asubuhi, nusu saa mchana, na hata katika muda wako wote, na baadaye ukamaliza saa moja. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, mmeshindwa kuomba nami hata saa moja. Anasema ombeni msiingie majaribuni. Mkristo ambaye anashindwa kuomba hata saa moja, majaribu yanakuwa mengi kwake, vita vinakuwa vingi, kwa sababu tunapigana na adui. Kwa minimum standard, angalau saa moja ya maombi mbele za uso wa Bwana. Tatu ni tunda la Roho. Mtu ambaye amemjua Mungu, amekuwa mzuri, amefanikiwa kiroho, tunatakiwa tumuone ni mtu ambaye ana upendo, ana utu wema, ni mtu mwenye fadhili, ni mtu mwaminifu, sio tapeli, sio mjanja mjanja, huwezi kwenda kokote. Ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye ana moyo usiokuwa na fitina. Sasa ukifanikiwa kiroho kwa mambo haya matatu: kusoma neno, kuwa na sifa na tunda la Roho Mtakatifu na kuomba, then haya mengine ya kimwili ambayo yanakuja yenyewe. Lakini naomba utambue, hayaji kama maembe. Mafanikio hayaji kama maembe yanaanguka kutoka kwenye mti. Mafanikio yanahitaji ufuate kanuni za kufanikiwa kimwili. Bwana Yesu alisema mambo yote mengine mtazidishiwa, manake Mungu atakupa connections.
Lakini sio kwamba utakaa pembeni ukisema kaka kaka koko koko na mengine unaweza kusema alafu ukategemea utaletewa pesa ndani, utakuwa tapeli. Na wengi wamekuwa matapeli, ni kope halipi. Na wengi wamekuwa matapeli kila siku kutoka nyumba hadi nyumba kuchangisha, kwa sababu hataki kufanya kazi, kwa sababu akili yake imeumbwa katika misingi ambayo ni mibovu. Sasa pamoja na kwamba unakuwa na mafanikio ya kiroho, tambua mafanikio ya kimwili ili kuweza kuwa na maisha mazuri, kuwa na watoto ambao wanaenda shule nzuri, kuwa na chochote ambacho ni chema cha muhimu kwenye maisha yako. Tambua kwamba kuna kanuni za mafanikio ya kimwili, kama ambavyo kuna kanuni za mafanikio ya kiroho ambayo nimekwambia kubwa zimejengwa katika misingi mitatu ya kiroho. Kwanza ni kusoma neno angalau sura moja kwa siku. Pili ni kuomba angalau saa moja kwa siku, na tatu ni kuweza kuwa na matunda ya roho. Ukiwa na matunda ambayo sio ya roho, yani yale mabaya, wewe hujaokoka bado na huna Mungu. Hizo ni sifa tatu za mtu wa rohoni. Hizo ndio viwango vya mtu wa rohoni kufanikiwa kiroho. Sasa kufanikiwa kimwili nako pia ni tofauti, nako kuna kanuni. Na nimekwambia wazi katika kanuni za maisha ya kimwili huwezi kuzichanganya. Ndio maana kuna watu wamefanikiwa kiroho, wanasoma neno, wanaomba, lakini wako choka mbaya kimwili. Maisha yameendelea kuwa mabaya kila siku kwa sababu hawajui kanuni za kufanikiwa kimwili. Kwa kuna kanuni za kufanikiwa kiroho na kuna kanuni kufanikiwa, lakini nimekwambia kwamba haiwezekani ukafanikiwa kimwili bila kufanikiwa kiroho. Ukifanikiwa kimwili bila kiroho ni bure. Bila Yesu maisha yako na mafanikio yako ya majumba, magari na pesa ni bure. Lakini ukiwa ndani ya Yesu na mafanikio yakawepo, unakuwa na uzima wa milele. Kwa sababu nasema bure kwa nini? Kwa sababu dakika yote unaweza kuondoka wewe. Dakika moja tu umemnyongwa shingo, upo. Haijalishi umekuwa mkubwa kiasi gani, haijalishi una cheo gani, haijalishi una maduka mangapi, dakika moja unanyongwa tu unaondoka. Lakini ukiwa na Yesu, whether unaishi au umekufa, una uzima wa milele. Unaenda kukutana na mji wa dhahabu kule mbinguni. Sasa tunaendaje kupata mafanikio? Kanuni gani za mafanikio ya kimwili? Tambua wako wengi, watu wengi wana maisha mazuri ya kiroho, lakini maisha yao ya kimwili ni bovyo kabisa. Sasa nini kinaleta tatizo hilo? La kwanza, mafundisho mapotofu. Warumi 10 mstari wa 17 anasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kuwa makini sana na aina ya mafundisho unayopokea. Ni rahisi kuendesha ndege na rubani ambaye hajasoma. Tambua, mtu anaweza kusema yeye anataka kuendesha ndege, akaanza kusema amefanikiwa kiroho, akatumia nguvu za kiroho. Hakuna kitu kama hicho mpendwa. Ndege lazima usomee, lazima ujifunze principles. Hata gari, mtu anaweza kuwa na nguvu ya kiroho akafanya miujiza mikubwa, akiingia ndani ya gari kama hajajifunza gari ameondoka. Kwa hiyo lazima kuna principles ambazo zinatakiwa zifuate katika maisha. Mjue sana Mungu na neno lake kwa kusoma Biblia ili ujue mafundisho potofu na ya kweli. Ndoto zitapita, unabii utapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima uwe na Biblia na kuhakikisha unasoma, kujifunza kila siku, vinginevyo ni rahisi kupata udanganyifu na ukapotea. Ndio maana tuna watu wengi katika mwili wa Kristo wako busy for nothing. Unacholishwa kichwani mwako na kukiamini kina nafasi kubwa ya kukupa maisha mema au mabaya. Ni mpango wa Mungu ule mema ya nchi, Isaya 1:19. Isaya 1:19 ni mpango wa Mungu ule mema ya nchi. Kama unakula mabaya ya nchi na umeokoka, jitafakari na chukua hatua juu ya aina mafundisho ambayo unayapata. La pili, pata maarifa ya kutosha kuhusu ndoto na maono. Watu waliofanikiwa katika Biblia kimwili, 90% waliota ndoto na maono. Abraham, kitabu cha Mwanzo 17:23 mpaka 27, alipata ndoto kuweza kufanikiwa. Mwanzo 15:1-2, Abraham akapata ndoto kuweza kutiwa moyo kusonga mbele. Yusufu, kitabu cha Mwanzo 37:1 mpaka 44, alifanikiwa kupitia ndoto. Paulo katika kitabu cha Matendo sura ya 9 alipata maono yakawa ni mlango wa kufanikiwa. Mpendwa, kwenye ulimwengu wa ndoto na maono kuna siri zimejificha ambazo ukizijua na kujifunza utaweza kutoka katika matatizo na changamoto zote kwenye maisha yako. Kila ndoto anaota binadamu ina maana. Ni muhimu sana kuziangalia na kuipeleka mbele za Bwana kwa maombi. Kuwa makini na nani anatafsiri ndoto yako, kwa sababu wako manabii wa uongo wengi na watu wengi waongo wamedanganya watu na kuwapeleka kwenye mashimo makubwa wakitaka kutafsiriwa ndoto. Kwa mtu anakufa mara mbili badala ya kufa mara moja.
Ukiangalia kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14 mpaka 18 ambao napenda kuongea kila siku kwenye kipindi hiki, ni kwamba Mungu anaongea na mwanadamu kupitia ndoto. Ndio maana Mungu akaumba usiku kwa ajili ya kulala. Mambo mengi kwenye maisha yako yana majibu katika ulimwengu wa ndoto. Kuna ndoto ambazo ni common kwenye maisha ya wanadamu. Ndoto ya kuanguka. Unashangaa umeota uko kwenye jengo au uko sehemu umeanguka kutoka kwenye jengo kubwa na almost umekufa, lakini unajiona umekufa lakini sio wewe. Ina maana nyingine kabisa kwenye hatua yako maisha. Sijajua katika hatua gani kwenye maisha, hatua mbalimbali za maisha ya mwanadamu kufanikiwa kimwili. Ulimwengu wa roho baada ya kufanikiwa kiroho unaongea na maisha yako kupitia mlango wa ndoto. Kwa ni muhimu sana kujua ndoto. Ndio maana natamani uendelee kujua kipindi, kwa sababu tutakufundisha kanuni mbalimbali za kuhusu ndoto. Au unaota umepoteza meno yote. Ina maana kubwa katika maisha yako. Au unaota umeferi mtihani, umerudia umeferi, au umerudia darasa la 4 ambao ulipita. Au unaota unafukuzwa na mtu, unafukuzwa na wanyama. Kuna namna tofauti. Unafukuzwa na bosi wako, unafukuzwa na mke wako, unafukuzwa na mume wako. Unaota unafukuzwa. Au unaota uko uchi. Au unaota unapaa. Hizo ni ndoto za kawaida kwenye maisha ya mwanadamu. Wanadamu wote wamepitia hizo. Ni muhimu sana kujua maana au zile kanuni za msingi za kuhusu ndoto hizo. Lakini pia unaota uko kwenye gari na ghafla gari limesimama. Au unaota umevaa wigi, au umetolewa nywele zote kwenye ndoto. Au unaota unafanya ngono kwenye ndoto. Sasa hizo ni ndoto kama 8 ambazo ni common kwenye maisha ya wanadamu. Lazima ujue namna ya kuzitambua na kumwomba Mungu kwa njia ya tafsiri. Sasa njia rahisi ambayo ni salama kuhusu tafsiri ya ndoto, lazima ujue neno la Mungu. Usije ukapoteza muda kutafsiri ndoto wakati hujui neno la Mungu, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya ulimwengu wa roho na kupitia neno na tafsiri yake. Ndoto na maono vinatafsiriwa katika mistari ya neno la Mungu. Pili, unapokuwa umeota ndoto, usiidharau. Ichukue ipeleke mbele za Mungu kama unavyosoma barua. Usihangaike kusema je, nitafsiri mtu akutafsiri, kwa sababu unaweza kutafuta mtu akutafsiri akakutapeli. Kuna utapeli mwingi kwenye ulimwengu huo, na kuna watu wametengeneza pesa, wamewaibia watu, wamewapotezea maisha, wamewapoteza kwa sababu waliwadanganya. Imani huja kwa kusikia. Kwenye ulimwengu wa ndoto, mtu akikutapeli amekuvuruga, kwa sababu utamwamini, utaona kama ni mtumishi wa Mungu, utaona kama ni nabii wa Mungu. Lakini naomba nikwambie, na hata watu wanapokuja kwa ajili ya ndoto kwenye maisha yangu, kuja kupata tafsiri, napenda kuwa guide. Sipendi waende katika tafsiri, wasikimbilie tafsiri, kwa sababu tafsiri zina uongo mwingi. Na hata watu wa dunia wanatafsiri. Kwa nini? Sio kwamba ni ndoto za dunia, wanakupandikiza tafsiri ya uongo. Ni roho za udanganyifu zikamate maisha yako. Ukipokea tafsiri ya uongo unakuwa ni nabii wa uongo, umepokea maneno yake. Kwa mambo matatu katika ndoto ya kujilinda. Moja, lijue sana neno la Mungu. Lijue sana neno la Mungu. Bila kujua neno la Mungu usipoteze muda kutafsiri ndoto, kwa sababu litakusumbua. La pili, peleka mbele za Mungu ile ndoto uliota. Mwambie Baba, usiku wa leo nimeota hivi. Yale ambayo ni maovu na yafuta kwa damu ya Yesu. Yale ambayo ni mema na yapokea katika jina la Yesu. Yatosha kuishi katika hivyo. Lakini usidharau ndoto. Kila ndoto ina maana na ina sababu. Cha tatu, tambua silaha za kiroho. Kuna silaha kubwa tatu za kiroho. Damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kufuta ndoto mbovu, kuharibu mambo mapandikizo mabovu ya adui. Jambo la pili ni Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu ni silaha kubwa ya Mkristo. Na mwisho ni neno la Mungu. Bwana Yesu akasema imeandikwa. Uwe makini na wanaojiita watafsiri wa ndoto, kwa sababu wengi ni waongo na wamedanganya wengi. Anayeweza kutafsiri ndoto yako ni wewe mwenyewe, kwani anajua siri za Mungu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu sura ya 13 mstari wa kwanza, anasema kukizuka, Kumbukumbu ya Torati 13 mstari wa kwanza, anasema kukizuka kati yako nabii au mwotaji ndoto akikutolea ishara na ajabu, ikatukia ishara hiyo na ajabu aliyokuambia, akisema na tufate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo, usiasikilize maneno ya nabii yule na yule mwotaji ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Mungu wenu. Ukipata ndoto nzuri ya mafunuo ikathibitika toka kwa Bwana, amua kufanya bidii yote kuitekeleza. Sasa watu wanadhani ndoto wanaota usiku tu. Tambua unaweza kuota ndoto hata mchana. Maono makubwa kwa ajili ya maisha yako. Ngoja nikafanye kibarua, nikajitume kwa bidii zote, nikabebe zege, nikabebe mchanga, nikajifunze kujenga nyumba. Naenda kukaa chini ya fundi bure, nitajitoa. Baada ya kukaa kupoteza muda kuzurura zurura, naenda kujifunza ujenzi wa nyumba. Inawezekana mimi ni binti au ni mwanaume, nitajiepusha na uovu, nitamwomba Mungu katika kujenga nyumba. Nitajifunza namna ya kupanga tofali, namna ya kujenga tofali moja baada ya nyingine. Baada ya muda miaka miwili mitatu, wewe ni fundi.
Lakini naweza kujifunza mambo ya garage. Nikaenda garage nikijitunza na uovu, nikimtegemea Mungu na kuishi maisha matakatifu. Hiyo ni ndoto. Yusufu aliota ndoto ya kuwa waziri mkuu, lakini ilibidi apitie hatua kama nne. Ya kwanza ni kuwa houseboy, na akafanya kwa bidii. Sasa watu wengi unamweka houseboy, anakuwa mpuzi, anakaa kuangalia TV masaa yote. House girl anakaa kuangalia TV, afanyi kazi, ameokoka, amemjua Mungu, lakini jitu la hovyo kabisa. Mpendwa, hiyo sio ndoto kutimia. Ukishapata ndoto yako, fanya bidii yote inawezekana kutimia. Na ikupita muda Yusufu akatiwa gerezani kwa sababu alikuwa na maono makubwa. Mungu alimpa neema kufikia ndoto yake. Una ndoto ya kuwa na nyumba nzuri, una ndoto ya kuwa na gari nzuri, una ndoto ya kuwa na maisha mazuri. Naomba nikwambie, hayo ni ndoto ambazo Mungu amekupa neema ya kuzijua, na zitumie bidii yoyote kuweza kufikia. Usiwe mvivu, usiwe mzembe katika jina la Yesu. Mpendwa, nikuuliza swali leo, una ndoto gani miaka 3 mpaka 5 ijayo? Mwaka huu ulikuwa na ndoto gani? Mwakani? Tafadhali kumbuka, kanuni ya Biblia ni kuandika maono na ndoto yako ulionayo, alafu mkabidhi Bwana. Ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, anasema maono hayatachelewa, yatatukia. Sasa kwa nini nimekwambia kwamba hata maono unaota mchana ni ya kwako? Ni kwa sababu kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 1 mpaka wa 3 anasema, kabidhi mikononi mwa Bwana njia zako, naye atadhibitisha. Cha msingi mpendwa, ukishakuwa na maono makubwa ya kimwili, kumbuka kuweza kuota ndoto na kutafsiri, alafu mpelekee Bwana, Mungu atakupa tafsiri. Alafu fanya bidii kila kinachowezekana kuhakikisha ndoto yako inatokea. Mpendwa, unaona watu wamefanikiwa na majumba makubwa, wana magari makubwa, wana chochote unachokiona katika mwili. Tambua mwanzo ilikuwa ni ndoto. Kwa chochote kwenye maisha ya mwanadamu kinaanza na ndoto. Abraham aliota ndoto kama nitakufanya taifa kubwa, kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Na ile ndoto kitabu cha Mwanzo sura ya 13 ikatimia. Abraham akawa taifa kubwa. Leo tuna Waisraeli ambao ni taifa la kutisha. Ndoto ni msingi ni mbegu ya mafanikio ya maisha ya mwanadamu yoyote. Ila wengi wakishaota ndoto wanakuwa wavivu, kwa sababu wamekuwa programmed kuwa wavivu. Acha uvivu, okoka vizuri kwenye hilo, songa mbele. Na naomba nikwambie, maisha mazuri yatakuwa sehemu yako. Ni muhimu uchukue hatua jioni leo katika mambo makubwa manne. La kwanza, mafanikio yote ya maisha ya mwanadamu yanatokana na mafanikio ya kiroho. Mafanikio ya kimwili bila kiroho ni bure, kwa sababu unaweza kukata kamba saa yote na utakakokwenda mwovu ataenda kutesa, umepoteza muda. Bora uishi miaka 2 duniani yenye mpango na ndoto kuliko kaishi miaka 50 duniani ambao upo upo tu hadi kabla, useless. Mungu ana makusudi uwe na maisha mazuri, lakini uwe tayari kulipa gharama, na gharama ni kuamua kutembea katika njia za Mungu kwa uaminifu. Gharama ni kufanya kazi kwa bidii na kujituma kwa namna yoyote na kutodharau chochote kinachokuja mbele yako. Gharama ni kuweza kuwa na kusikia ndoto na kuweza kujua namna ya kuziendea. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninaona maisha yako yakitoka pale ulipo kwenda kwenye utukufu na utukufu mwingine. Ninaitwa Mchungaji Sako Mayrick, na kipindi kila Ijumaa saa 4:30 kinaitwa Mbinu za Mafanikio ya Kiroho. Niko pale Nzinje kwa Pinda. Tuna ibada kila Jumapili saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 5:30. Na usafiri uko wa bure kutoka Dodoma mjini, hapo katikati ya jiji kabisa, eneo la Nyerere Square pale kituo cha Puma. Usafiri upo kuanzia saa 2 kamili asubuhi kukupeleka Zinje na kukurudisha saa 5:30 asubuhi. Unapokuja kwenye nyumba ya maombi, tunaita ni mlima wa maombi. Nzinje kule ni sehemu ambayo ni mlima, ni sehemu ya maombi maalum. Ninaomba nikuthibitishie, hutatoka kama ulivyo, na Mungu atayabadilisha maisha yako kuelekea kwenye maisha mazuri. Tukitaka kuwasiliana pamoja, tafadhali nitumie message kama nitakuwa niko busy, kwa sababu napigiwa na simu nyingi. Namba yangu ni 0758 53 1973.
Namba yangu ni 0758 531973. Napenda tukutane kanisani, tuweze kukutana, kusalimia na kuomba pamoja. Nitafurahi nikikuona ibada ya Jumapili hii ambayo kwa ni ibada maalum ya kutiwa mafuta ya kumiliki. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu. Amen.